Kula mali ya mayatima. Yatima ni yule ambaye baba yake amekufa hajabaligh, au mwanaume au mwanamke. Ama yule ambaye mama yake atakufa kabla hajabaligh, huyo si yatima kisheria wala hata kilugha, kwa sababu yatima ni neno limechukuliwa katika neno la Kiarabu al-yutm, maana yake al-infirad, ni yule mtu ambaye anaishi hana wa kumhudumia kwa sababu baba yake hayupo. Sasa Ulaya sisi tunaona wanawake wanafanya kazi zao, wanahudumia watoto. Na sasa Ulaya mwanamke akifa ndio mtoto anakuwa yatima. Nani kakwambia hivi? Haya ni mambo madogo na ni mambo yajitokeza kidogo kwa nchi ambazo zimekhalifu mazingira ya binadamu. Ulaya walikhalifu mazingira ya binadamu kwa mpangilio kabisa. Wanamlinganisha mwanamke na mwanaume, bali wanamweka mwanamke juu ya mwanaume. Eti wa kwanza ni mtoto, wa pili mwanamke, wa tatu mbwa, wa nne ni mwanaume. Unasikia wazungu? Wallahi ni wapungufu. Allah amesema ukweli, ya'lamuna dhahira min alhayati dunya. Ukienda kwenye sekta zao za kidunia ni ulama wakubwa, wa hum fil akhirati hum ghafilun. Kwenye sekta ya kiakhira wameghafilika. Na Ibn Taymiyyah akawasifu akasema, alqaum u'tu aldhaka wa lam yu'tu az-zaka, walipewa akili yani za kidunia, hawakupewa usafi wa roho. Akhira, wakiingia katika sekta za kiakhira usiwa, yani manake usisikii maneno ya wazungu kwenye sekta za kiakhira, achana nao, ni wapumbavu, asufaha. Wanamfanya yani wanamfanya mbwa anamtangulia mwanadamu mbwa kweli, mwanaume. Wanaume hapa pole Ulaya, yani unakuwa wewe ndio wewe mwanaume Ulaya. Mtu mmoja alimfikishia mwingine akasema, umeshasikia bana, kwa darasa utaambia kama wanaume wa Ulaya ni simba hazina meno na makucha, zinangoja kufa. Akasema hapana, mimi jinsi ninavyoona itakuwa ni simba ziko na meno lakini ameoza, hayafanyi kazi. Kwani kwa sababu kuna mwingine anajishebedua ndani, anatisha kidogo, anatisha toto. Mwanamke na yeye kidogo ana babaika babaika, lakini kuna yule mwingine ndio tayari na meno hana ya kutisha. Kuna simba iko na meno lakini hafanyi kazi, ikiinua mdomo hivyo unatishika. Lakini kuna ile simba sasa nyingine kibogoyo, simba kibogoyo, wanaume kule wengi wao, sio wote. Yani mwanamke ndio anampeleka hii jambo la kheri hili, mke wangu amekataa. Nani mke wangu anakataa jambo la kheri? Jamani, kila mtu lazima anania atizame maslahi yake, tuelewane jamani, tu wewe mke wako anakuzuia kufanya mambo ya kheri, mambo mazuri, anakuzuia shekhi. Walirijali alaihinna daraja, wanawake Ulaya sikieni, mko wengi, sio nyote. Maana napata lawama sana, usiantugusia bwana, gusia wanaume, ni wengi, tunawagusia ili mbadilike. Walirijali alaihinna daraja, kwenye Qur'an Allah anasema wanaume wako na daraja ya juu kwenu, na pako wanaume wengine wanafanya vurugu, Allah waongoze. Kwa hiyo akulu riba au akulu mali yatim, akulu mali yatim. Kuna kitu Sheikh Ibn Uthaymeen amekazungumza mpaka sijakaelewa. Acha mimi kazungumze kata kushtua. Anasema hivi, hii hadithi ni dalili kama kula mali ya yatima ni dhambi kubwa. Wa aklu mali ghairi yatim laysa min al-kaba'ir. Kula mali ambaye si yatima si katika madhambi makubwa. Lianna al-yatim lahu sha'nun khas, kwa sababu yatima ana habari zake. Kwa hiyo kula mali za maskini sio dhambi kubwa. Kula mali kadhalika si. Huyo ndio anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, wallahu a'lamu bimuradihi, Allah anajua anachokusudia. Allah anasema kwenye Qur'an, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Wanaokula mali za yatima wanakula dhulma, katika tumbo zao ni moto tu, wataingia motoni. Subhanallah, subhanallah.
Amekufa mtu akaacha watoto, unawalea wewe, unakula hela zao, hayo hela za yatima. Unapewa msaada wa kuwapelekea watoto wa yatima, unakula, unanunua gari zuri, kutengeneza kijumba kizuri. Subhanallah. Allah, tunakuomba utusalimishe na hili jambo mpaka tutakapo.